Wote sisi watu wako wewe, tuliokuwa na akili timamu na punguani kidogo na punguani kabisa, wote watu wako mama. Hakuna dampo la kutupa watu. Najua upo hivyo, lakini nakuongezea kama Mziwanda, mwanao, raia wako, kuwa na subira kubwa. Nyuma yako kuna bunge, kuna wabunge kilichowapeleka bungeni hawajui, wavumilie. Kuna wabunge kilichowapeleka bungeni hawajui, wavumilie. Kuna wasaidizi wako katika wilaya, kata, mikoa na taifa kwa ujumla, hawaamini uteuzi wako ni kwa sababu umewaona wanafaa, wanaamini umewafadhili. Wanahitaji mpaka kusogeza kiti waambiwe wewe, sogezeni kiti. Wavumilie, waelekeze. Malezi yaanze kwako mama, waoneshe njia ya kupita. Wanaokutukana wanakutafutia pepo na sifa, kwa sababu kanuni anayekutukana ni sawa na udi, ili utoe harufu nzuri lazima uchomwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Muharram Mziwanda. Hapahitajiwi kutiwa kitu hapo kwa sababu tayari ushafukiza. Tunamuomba mtu wa mada wa pili, Mheshimiwa Rais, katika ratiba yetu inaonyesha kuna ukhti mmoja alikuwa aje kutoa mada hiyo, lakini amepata dharura nzito leo hii asubuhi, kwa hivyo ameomba radhi. Kwa hivyo ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imemwomba Sheikh Khamis Gharib aje awasilishe mada hii ya pili, naye ni mkurugenzi wa idara ya fatwa katika ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Haya makongamano yamekuja kwa lengo la kuadhimisha mwaka wa Kiislamu. Na mwaka wa Kiislamu manake ni hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Na Waislamu wakati huo masahaba walipokuwa Maka walikuwa wakikandamizwa, hawapewi uhuru, hawana uchumi. Lakini walipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza mazingira ya kiuchumi mbali ya mazingira mengineyo. Sasa mada hii imewekwa kwa makusudi ili tuongoze namna gani katika taifa letu uchumi wetu uweze kuwa mzuri zaidi. Mada iliyopangwa ni umuhimu wa kutoa kodi katika Uislamu. Sheikh Hamisi, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaj Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa nyote katika meza kuu, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimetakiwa nizungumzie kuhusiana na umuhimu wa kodi katika Uislamu. Bila shaka kodi ni moja katika vyanzo vya mapato katika Uislamu. Na vyanzo vya mapato katika Uislamu vipo vingi. Miongoni mwa hivyo vikuu kabisa ni vile ambavyo vilokuja katika nguzo tano za Uislamu. Kama ambavyo tunavyojua, Uislamu una nguzo zake na sote tunafahamu hivyo. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala, ya tatu ni zaka. Na zaka ni mhimili mkuu wa uchumi katika Uislamu. Na laiti kama watu watatoa zaka ipasavyo, basi bila shaka pengo kubwa la umasikini na pengo kubwa la huduma za watu wanazohitaji bila shaka litazibwa.
Kwa hiyo zaka ni mhimili wa uchumi katika nchi ambao tunapaswa pia vile vile tuhimize na tusisitize watu watoe zaka kwa wale wenye uwezo. Lakini tukija katika nguzo ya nne ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini nguzo ya tano ni kuhiji, kwenda Maka kuhiji kwa mwenye uwezo, nayo ni kwa wale ambao wenye uwezo wa kufanya hivyo. Katika vyanzo vya mapato katika Uislamu, ukiachilia mbali zaka, kuna kitu kinaitwa al-khums, yani sehemu ya tano katika mali ambayo inayopatikana baada ya vita, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba ila akhir al-aya. Lakini pia kuna chanzo chingine cha mapato ambacho kinaitwa jizya, yani hii ni kodi ambayo inayotakiwa itolewe, ilikuwa ikitolewa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kuna kitu kinaitwa al-kharaj, yani ni pato baada ya mavuno, yani kuna pato maalum linatakiwa liingie katika hazina ya nchi, linaitwa al-kharaj. Lakini pia kuna kitu kinaitwa al-ushur, au sisi Waswahili tunaita ushuru, ambacho hichi ni kodi katika biashara. Hichi pia vile vile ni katika vyanzo vya mapato. Sasa chanzo chingine cha mapato ni hii ad-dhariba ambayo tunayoita ni kodi. Na hii kodi katika Uislamu wanawazuoni rahimahumullahu taala wameieleza kiupana sana. Miongoni mwa wanawazuoni hao ni al-Imamu al-Ghazali rahimahullahu taala. Amesema al-Imamu al-Ghazali katika kitabu chake Ghiyathul Umam amezungumza kama ifuatavyo. Amesema kodi ni ma yuwadhifuhu al-imamu ala al-aghniya, ni yale mambo ambayo au ni kile kiwango ambacho kiongozi wa nchi anachokiweka maalum kwa wale wenye uwezo, bima yarahu kafian, kwa kiwango ambacho anachokiona hichi kinatosheleza katika kukidhi huduma mbalimbali za jamii. Inda khuluwi baiti almali min almal, pale ambapo kunapotokezea mapungufu katika hazina ya nchi, katika baiti almal, basi anaweza kiongozi wa nchi kuweka kiwango maalum ambacho wananchi wanaweza kuchangia katika pato la taifa. Hayo ameyazungumza Al-Imam Al-Ghazali katika kitabu chake Shifaul Ghalil fi bayani shubahi wal makhil wa masalik at-ta'lil. Sasa tukija katika hukumu ya kodi katika Uislamu, ni ipi hukumu ya kodi katika Uislamu? Wanazuoni katika madhehebu zote nne za kifikhi maarufu wamelizungumzia suala hili kama vile Mahanafi wamesema kwamba yajuzu fardhu dharaibi ala nnas, inafaa kuweka kodi kwa watu idha kanat hunaka haja tad'u ilayhi, ikiwa kuna haja ambayo inapelekea watu kufanya hivyo, basi inapaswa kufanya hivyo. Na kama ambavyo tunavyoona kwamba haja ipo, kwa sababu kuna huduma mbalimbali za kijamii zinahitaji mchango wetu katika nchi, ikiwemo mabarabara, miundombinu, ikiwemo mahospitali, madawa na kadhalika katika huduma za jamii. Hizi ni haja ambazo inampasa kiongozi kuweka kodi ili watu wapate kuchangia, na si kuchangia tu, bali ni kutasadaka, kutoa sadaka katika maeneo mbalimbali katika huduma za kijamii. Na hiyo ndio zile katika zile sadaqatun jaria ambazo tumehimizwa tuziweke tunapoondoka ili malipo yapate kuendelea. Lakini katika wanazuoni wa Kimaliki kama vile Imamu Al-Qurtubi amelizungumzia swala hili kwa kusema wattafaqa al-ulamau ala annahu idha nazalat bilmuslimina haja, wamekubaliana maulama wote kwamba kunapotokezea haja kwa watu, Baada adai zaka, baada ya kusha kutoa zaka ile ya lazima, fa innahu yajibu sarfu almali ilaiha, hapo itawajibika mali kuzielekeza huko, watu wachangie baada ya kusha kutoa zaka. Kama kuna haja ya kuchangia, basi watu wachangie. Lakini pia vile vile katika wanazuoni wa Kishafii kama al-Imamu Ramli amelizungumzia suala hili kwa kusema min furudhi al-kifaya daf'u darari al-muslimin, katika fardhi kifaya, fardhi za kutoshelezana ni kuweza kuondosha madhara kwa Waislamu. Akatoa mifano kakiswati ari, kama vile kumvisha asiyekuwa na nguo. Hizi ni huduma za kijamii kama tunavyoona. Mheshimiwa mgeni rasmi, jana tumeona namna ambavyo ulivyotoa msaada ule wa mashuka mahospitalini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na akuzidishie zaidi utoaji, na sisi iwe ni mfano katika hili. Kwa hiyo wanazuoni haya wameyazungumzia kakiswati ari, kama vile kumvisha asiyekuwa na nguo, na mashuka ni katika sehemu ya mavazi. Lakini it'ami jain, kumlisha mwenye njaa. Lakini pia vile vile na mambo mengine katika huduma za kijamii, asokuwa na dawa, asokuwa na maji, asokuwa na huduma mbalimbali. Yote haya yanapaswa kwamba tuyasimamie na tutoe hii kodi ili yaweze kuendelea na kuendelea. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba hii tukitoa inakuwa ni sehemu ya sadakatun jaria, sadaka zenye kuendelea. Unapofariki, madamu umetoa chochote pale katika ujenzi wa hospitali, ujenzi wa barabara, basi kila anayepita kupata huduma ile, na wewe fungu lako linaendelea. Lakini pia wanazuoni wakaendelea kulizungumzia suala hili, kama vile wanazuoni wa Kihambali Ibn Taymiyyah analizungumzia suala hili, anasema kodi ni ma ya'khudhuhu sultanu min amwali al-aghniya, ni kile anachokichukua kinachochukuliwa na nchi katika mali za wenye uwezo, yuaddu ambacho kinaandaliwa min qabili aljihadi bilmal, ni katika kupigania dini na kuipigania nchi kwa mali. Kwa hiyo kodi ni kuipigania nchi kwa mali. Sasa kuna dalili gani ambayo inayoonesha kwamba jambo hili linafaa? Jambo la kutoa kodi ni jambo ambalo linafaa, si katika sehemu za unyang'anyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Baqara aya ya 177, amesema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si wema peke yake kugeuza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, kwa maana kusali au kuelekea kokote kule, ikiwa ni Baitul Maqdis au Masjidil Haram, si katika wema unaotosheleza. Walakin albir, lakini wema hasa man amana billahi wal yawmil akhir, ni yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya mwisho, wal malaika, na akaamini malaika, wal kitabi wan nabiyyin, na akaamini kitabu Qur'ani na vitabu vilivyopita, wan nabiyyin, na akawaamini mitume, wa ata almala ala hubbihi. Hapa ndiyo mahalu shahid. Lakini pia akatoa mali pamoja na kuipenda kwake, pamoja na kwamba mali anaipenda na anapenda abaki nayo tu, lakini akaitoa dhawil qurba, akawapa watu wa karibu, walyatama, na mayatima, walmasakin, na masikini, wabna sabil, na mtoto wa njia ambaye amekatikiwa na njia hawezi kufika kule anakotaka, wasailin, na akawapa wenye kuomba na wenye shida mbalimbali, wa fi riqabi, na akatoa mali katika kuwakombolea watumwa au waliofungwa, wa aqama as-salata wa ata az-zakah, na akasimamisha sala na akatoa zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wenye kutekeleza ahadi zao wanapoahidi, mpaka mwisho wa aya. Sasa kupitia aya hii wanawazuoni wakatueleza ya kwamba sio wajibu, kwa maana sio zaka tu peke yake ambayo inaweza kukidhi huduma zote za kijamii, bali kuna vyanzo vingine vya mapato ikiwemo kodi, ndivyo ambavyo vinavyoweza kukamilisha zile huduma na yale mahitaji yatakayobakia.
Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alipoulizwa kuhusiana na zaka akasema, inna fil mali la haqqan siwa zaka, hakika katika mali kuna haki ukiachilia zaka. Kwa hiyo tutoeni zaka, tutoeni sadaka, lakini pia tulipe kodi, ili kwanza tutekeleze amri ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika kutoa mali, atal mala ala hubbihi, lakini pia kutekeleza amri za viongozi wetu, tukijua kwamba kuwatii viongozi wetu ni sehemu ya ibada. Lakini wakati huo huo tujue kwamba katika kutoa kodi na kulipa kodi tunaweka sadakatun jariya, tunawekeza katika maisha yetu ya duniani na akhera. Kuwekeza sio katika kujenga misikiti tu na madrasa na kuchimba visima, bali kuwekeza pia ni katika huduma hizi za kijamii. Tukilipa kodi tunawekeza duniani na akhera, na tuna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuwezeshe katika kulipa kodi na katika kuyaendea yote mambo ya kheri na kujiepusha na shari. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khair. Nakushukuru Sheikh Hamisi kwa ufafanuzi wako mzuri kabisa wa kisheria na nukuu mbalimbali ambazo umetupa. Tukiendelea na kongamano letu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamkaribisha mtu wa mada watatu, naye ni Daia Sheikh Uthman Maalim, ni mlinganiaji maarufu duniani, si Zanzibar tu peke yake, lakini yeye tunamuita ni Mzanzibari, maana tunaye sisi hapa. Atakuja kutuwasilishia mada inayosema, ambayo ni muhimu sana kutokana na hali tulionayo sasa hivi, kwamba hata kama tutatengeneza uchumi uliokuwa mzuri, lakini tukiwa na fitna katika jamii, basi tutaelekea kulikokuwa na machafuko. Mada yake inasema athari ya fitna katika jamii, athari ya fitna katika jamii. Kisha kuna message imerushwa kutoka kuna kuhusika uzuri kwamba tupunguze makofi, lakini badala yake kama tumefurahi tuseme takbir. Nadhani itapendeza zaidi, kwa sababu tu kwamba tuko katika mazingira ya Kiislamu na tukimtaja Mwenyezi Mungu inakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo tunaombwa kina mama tukishajiisha, hasa Sheikh Uthman, najua akija hapa pengine akipanda tutaanza kupiga makofi, basi iwe takbiri zaidi itapendeza inshallah. Karibuni Sheikh Uthman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi shurafa. Ndugu mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu mama yetu Hajat Dr. Samia Suluhu Hassan, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Miongoni mwa mambo ambayo hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imeyafanikisha ilikuwa ni kutengeza jamii yenye mshikamano, yenye kupendana, iliyokuwa madhubuti katika mji wa Madina. Mshikamano huu haukuja sudfa wala haukutokea tu, bali ulitengezwa na kuundwa na kujengwa. Lakini pia wakati unajengwa, nyuma yake kulikuwa hakuna wengi wenye kuja kuuvunja, kwa sababu tabia ya ujenzi unapoendelea kujengwa na wakawa wengine baada ya mjenzi kuondoka, wao wanakuja kuvunja, unakuwa hautimii. Ndio msemaji mmoja akasema, mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu.
Hili jengo litafika lini timilifu yake? Kama wewe unajenga, ukiondoka tu mwingine anakuja kubomoa. Lazima kuwe na ushirikiano mkubwa katika jamii, katika kitu wanachokijenga, ili waje wafurahie wote matunda yao. Katika kujenga jamii hiyo iliyokuwa na upendo na mshikamano, Mtume sallallahu alayhi wasallam alirakiz sana katika jambo la mtu kutumia vizuri ulimi wake. Zipo hadithi nyingi na aya nyingi alizozifunza na kufundisha umma juu ya namna gani mtu atadhibiti ulimi wake na atautumia vizuri ulimi wake. Tutosheke tu na hadithi moja ambayo Mtume aliwaambia Waislamu, ili uwe Muislamu wa kweli aliyetambuliwa na dini hiyo, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa hakika mzuri wa kweli ni yule ambaye wenzake wote katika jamii anayoishi watapata salama na watasalimika naye kutokamana na shari za ulimi wake na mkono wake. Kama jamii unayoishi pamoja nao haijasalimika na ulimi wako na mkono wako, basi jipige tathmini upya Uislamu wako, kwa sababu Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Waislamu wenzako, jamii yako, watu unaoishi nao wasalimike nawe kutokana na shari za ulimi wako. Kwa nini imetajwa ulimi? Kwa sababu mwenyekiti, mjumbe, kiongozi yeyote ambaye anasababisha hizi fitna zote kuenea katika hii dunia, basi kiongozi wake ni huu ulimi. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, idha asbaha al-insanu, mwanadamu akisha pambaukiwa tu, fa innal a'dha'a kullaha, viungo vyote huwa vinasimama kidete, vinazungumza na ulimi, vinamwambia ayuha lisan, ewe ulimi, ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu sana, tuhurumie sisi. Fa innama nahnu bika, sisi sote tunakutizama wewe, wewe ndo kiongozi. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ulimi ukienda sawa sote tutakwenda sawa. Wa in wajajta wajajna, na ukienda kombo wewe sote tutaharibikiwa. Kwa hiyo ulimi huu ulipojulikana kwamba ndio kiongozi, ndio mwenyekiti wa viungo vyote katika mwili wa mwanadamu, basi Mtume akawa anatoa maelezo mengi sana juu ya kuudhibiti ulimi huu ambao ndio unaoleta fitna katika jamii. Watu wa zamani waliwahi kusema lisanuk hisanuk, ulimi wako ndio farasi wako, ndio kipando chako, ndio gari yako, ndio usafiri wako. In suntahu swanak, ulimi wako ukuihifadhi, ukikinga ulimi, ukidhibiti ulimi, swanak, nawe utakuhifadhi, nawe utakukinga, utakudhibiti. Wa in khuntahu khanak, na huo ulimi ukiufanyia khiana, ukiukhini, utakukhini nawe. Mada yangu niliyopewa ni pana mno. Fitna imetajwa zaidi ya mara 50 katika Qur'ani, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ina tafsiri mbalimbali ikitajwa fitna. Kuna fitna maana ya adhabu, kuna fitna maana ya ushirikina, kuna fitna maana ya mauaji, kuna fitna maana ya kutoa udhuru, kuna fitna mpaka mwenda wazimu pia, biayikumul maftun, ni mwenda wazimu, ni fitna. Hivi vyote vimetajwa, lakini fitna niliyoashiriwa mimi niizungumze katika muhadhara ni ile fitna urfi tunayoijua katika mujtamaa wetu, fitna ya majungu, umbea, usabasi, uchonganishaji na kuendelea.
Hii ndiyo fitna niliyopewa mimi niizungumze. Lakini mbali na hiyo majina yote na tafsiri ya fitna, pia huwa nawasikia wanawake huwa wana mafuta mazuri wanapaka. Nilipouliza jina lake nikamwambia inaitwa fitna. Lakini fitna inaweza ikawa zaidi ya hayo tuliyoyataja. Yuko bwana mmoja mtaani kwake alisikia kuna mwanamke anaitwa Fitna, akasema huyu atakuwa mrembo sana. Akaenda akamposa bila kumuona, akaambia kamuone, akasema imetosheka na jina tu linatosha. Alipokwenda kumuoa, alipoingia ndani akaikuta ni fitna kweli. Maana alimsubiri amelala, akanyatia, akachukua nguo zake akaondoka. Mama mkwe akamuuliza, baba, unakwenda wapi? Ndo kwanza umeingia harusi. Akamwambia nimepata safari ya ghafla. Akamuuliza, wal fitna, mbona fitna umchukui kwenda naye? Akasema al fitnatu naimatun la'ana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala, fitna imelala, atakayeamsha alaaniwe. Si fitna ambazo zimeweza kudestroy au kuangamiza na kuvuruga umoja, zote zimeletwa na ndimi zetu. Na ndio maana wema waliotangulia katika malezi yao waliopewa na Mtume mtukufu wa daraja walikuwa wakimwangalia yeye namna alivyokuwa akilea. Sheikh Muharami hapa amezungumza namna ya kiongozi anavyo struggle na kupata shida juu ya kuwaongoza watu. Angalia Mtume wakati anagawa zile ngawira alivyompa yule Aqra ibn Habis na wengine wawili, alitoka mtu akatoa maneno mabaya mno kwa kiongozi wetu, akasema hadhihi qismatun ma udila fiha, ndo ugavi gani huu? Hapa hakuna uadilifu hapa. Hadhihi qismatun ma urida biha wajhu Allah, huyu ayogawa hivi hakutaka radhi za Allah. Kumbuka haya maneno anaambiwa Mtume mtukufu wa daraja. Kama ungekuwa unaambiwa wewe mkurugenzi na mfanyakazi wako, wewe kiongozi na yule unayemuongoza, wewe mkubwa unaambiwa na mdogo, haya maneno yangeanguka vipi katika moyo wako? Kwamba ndio ugavi gani huu? Hujataka radhi za Allah, hakuna uadilifu hapa. Hizi habari zilifika kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yalikuwa ni fundisho kwa watu. Akasema rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu sana kaka yangu Musa, yani mtume mwenzake. Anasema laqad udhiya akthara min dhalika fasabara, yeye aliudhiwa zaidi ya hivi, lakini yeye alisubiri na kuvumilia. Kwa maana kwamba na mimi nitakwenda nao hivi hivi, nitavumilia. Fitna zinazoingia katika jamii zikaharibu jamii ulioijenga huwa zinaletwa na huu ulimi, na sote hapa kila mmoja ana ulimi wake. Lau tutaanza kufikiria maafa yaliyosababishwa na ndimi hizi, tutahesabu mengi sana. Ndugu zangu, wema waliotangulia walikuwa wakifunga milango ili fitna isiingie. Walikuwa wakiletewa habari, wanaangalia zile aya za Qur'ani zinawafundisha nini. Katika Suratul Hujurat ambayo mengi wamenifilisi dada zangu waliokuja hapa kusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ukiletewa habari zozote, kwanza usikurupuke, tafuta tathabut na bayana, zichambue, kwa sababu huenda zikaleta fitna, huenda kukavuruganwa kwa sababu ya habari unazozipokea. Kwa hiyo wale ambao ni masulun wanapokea habari, sio kila habari unazozipokea unazifanyia kazi au unaziamini. Kwanza unatafuta bayana. Lakini wengi waliokuwa wamefundika katika mafunzo ya Bwana Mtume walikuwa wakiifunga milango ili fitna isiingie ya kupitia maneno kama hayo. Wahab ibn Munabbih alitufundisha jambo. Alikuwa siku moja analetewa habari, anaambiwa fulani yashtumuk, yuko mtu kule anakutukana sana. Yeye akasema kumwambia huyo aliyemletea habari, Ama wajada shaitanu rasulan ghairak, kwani wewe huyu shetani katika wajumbe wote wa kuwatuma hakumpata mwingine isipokuwa wewe? Mimi najua kwamba katika jamii yetu kuna watu wanapenda majungu, wanapenda kuletewa habari, na ndio maana wengine huwa wanasema majungu kwetu ni mtaji. Lakini pia majungu ambayo wengine wameyabadilisha mpaka majina, wanaita ubuyu, wengine wanaita kisahani, na majina aina hiyo yanapakwa rangi. Haya tutambue kwamba mwisho wake ni mbaya sana, kwa sababu jamii iliyoshikana, watu walioaminiana, heshima zilizokuwepo zote huenda zikavurugwa na fitna hizi zenye kuingia katika jamii kwa urahisi. Imam Shafi aliwahi kusema baada ya kuletewa habari mfano huo kwamba kuna watu wanakusema vibaya, Imamu Shafii akasema katika maneno mazuri aliyowahi kusema, akasema hivi: yukhatibuni safihu min kulli qubhin au bikulli qubhin, wajinga wananizungumza kwa ubaya sana. Fa akhsha an akuna lahu mujiba, mimi naogopa na khashia, naangalia vyema namna ya majibu nitakayoweza kujibu watu aina hao. Kwa sababu gani? Anasema fayazdadu qubhan, ninaponyamaza sisemi kitu, wewe huzidi kufanya ujinga juu yao, kona naogopa au sina la kusema, na kila wakizidi kufanya ujinga, faazdadu, na mimi nazidisha hilman, kuwa mpole na kuwa mwenye hekima. Kaudin, ni kama vile mti wa udi aliyosema Shekhe Mziwanda, yazdadu min ihraqi tiban. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, majungu hayajawahi kuwa mtaji, fitna haijawahi kutengeza, wala uheke na usabasi na ufitinishaji abadan hauwezi kuleta maendeleo kwako wala kwa hao unaowachukia. Tujitahidi kudhibiti ndimi zetu ili tufanikiwe, tuijenge jamii yetu nzuri inayopendana, iliyoshikamana na yenye heshima katika jamii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukimaliza mada yetu ya nne, tunamkaribisha Sheikh Ali Abdurrahman Al-Hilal kutoka ofisi ya Mufti, ambaye yeye ni afisa wa fatwa na utatuzi wa migogoro. Yeye atatuwasilishia mada inayosema umuhimu wa kuwatii na kuwaheshimu viongozi. Bila shaka fitna zikishakuzidi zile fitna, basi ndani yake kunaanza kuondoleana heshima baina ya watu. Kwa hivyo yeye aje kutumalizia kongamano letu hili katika mada zetu, umuhimu wa kuwatii na kuwaheshimu viongozi ili tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na maendeleo mazuri katika nchi zetu. Tafadhali ustadh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, naomba nizingatie itifaki. Kama ningelikuwa sijapangiwa mada, ningesema yangu mie haya yaliyozungumzwa, halafu nikaondoka. Lakini nimepangiwa mada, umuhimu wa kuwatii na kuwaheshimu viongozi. Kwanza nilipokuwa nakuja hapa Golden Tulip, nilianza kupewa mafunzo mimi mwenyewe ya kuanza kuheshimu viongozi. Nilikuja mapema, lakini niliambiwa parking zimejaa, kwanza gari, tafuta pa kupaki gari. Kaambia hewa Allah wana.
Mimi natii viongozi, nikapaki gari. Nilipoingia nikaambiwa huna kadi. Jamaa, sasa shughuli yangu mwenyewe nadaiwa kadi. Sasa nimetii kwa sababu ni katika sehemu ya kuwatii viongozi, na tunatakiwa tuwe wataratibu. Kwa nini tuwatii viongozi na kwa nini tuwaheshimu? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndo ameanza kuamrisha hiyo taa kwa viongozi. Tena sio kuamrisha tu, ameiweka pamoja na taa yake yeye na ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema maneno haya kwa kuwaita watu kwa jina la imani, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Al-aya, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam na watiini viongozi wenu miongoni mwenu. Kwa hiyo umuhimu wake kwanza unapatikana katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa viongozi waliotajwa katika aya hii, taban mufassirun ikhtalafu man haula, wafasiri wa Qur'an wametofautiana, hawa viongozi wanaokusudiwa hapa ni kina nani? Je, ni viongozi wa nchi au viongozi wa dini maalum wanakusudiwa? Pamoja na ikhtilafu za wanazuoni katika kauli mbili hizi, wengine wamekwenda ni viongozi wa dini, wengine wamekwenda kwamba ni viongozi wa nchi, lakini wanazuoni walipokuja kuzipa nguvu kauli wakasema wanaokusudiwa hapa ni wote, viongozi wa nchi na viongozi wa dini. Na wakasema wanazuoni kwamba viongozi wa dini wao wapo katika jihatul bayan, upande wa kuwabainishia watu na kuwaongoza, na viongozi wa nchi wapo katika jihatul ahkam, katika kusimamia zile hukumu na mwenendo mzima wa nchi. Ndugu zangu, kwa nini tuwaheshimu? Kwa sababu heshima kaianza Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kaanza kuonesha heshima kwa viongozi. Tena jambo la ajabu, huyo kiongozi ambaye Allah amemuoneshea heshima alikuwa ni kiongozi mbaya kweli kweli, hakuna asomjua. Sikwambiwe tu sisi wazuri. Wetu sisi wazuri kwa sababu gani? Wetu si wazuri kwa sababu kwanza, kama hivi tunakaa nao, tunazungumza nao, tunaswali nao, tunashiriki nao katika maziko, lakini tunapata muda kushauriana nao, lakini wanafanya mazuri pia, wanajenga nchi, wanaimarisha umoja, wanafanya mengi, nyinyi mnayajua. Lakini huyu ambaye Allah yeye kamuoneshea heshima alikuwa muovu, nikimtaja nyote mtamjua, anaitwa Firaun. Nabii Musa alayhi salam, wakati anapewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na ndugu yake Harun, wende wakazungumze na Firaun aache mambo yake mabaya. Nabii Musa akaona yeye hii sasa habari nzito, akamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, inna nakhafu an yafruta alaina au an yatgha, sisi Mola wetu tunaogopa Firauni huyu asije akatuchupia mipaka akaja akatumaliza. Naanzaje kusema na Firauni? Allah subhanahu wa ta'ala akamfunza heshima Nabii Musa na ndugu yake, akamwambia maneno haya, faqula lahu qawlan layyina, mkifika Semeni naye kauli laini. Hii si heshima? Anapewa nani? Mwema. Tizama Uislamu unavyotuelekeza katika njia za amani. Katika akili ya kawaida mtu angesema kwa sababu ni mwovu mshenzi, mimi nikifika nitaropoka, nitakuwa. Hapana, kila kitu kina utaratibu wake. Sasa mimma ulima bidharurati min dini lislam, miongoni mwa mambo ambayo yanajulikana kuwa ni ya lazima katika dini ya Uislamu, annahu la dina illa bijamaa, dini haitaweza kusimama bila ya watu kuwa kitu kimoja, bila ya kushirikiana, kila mmoja kumheshimu mwenziwe. Haiwezi kusimama dini bila hilo. Wala jamaata illa biimama, na huo umoja huo hauwezi kupatikana bila ya kuwepo kiongozi. Yaani nyinyi hata mjisifu vipi kwamba sisi ni wamoja, lakini kama hamna kiongozi nyinyi mnacheza. Ni lazima apatikane kiongozi. Wala imamata illa bisam'in wa ta'a, wala kiongozi hatafahamika kuwa huyu ni kiongozi kweli isipokuwa kwa kuwa wasikivu wanaongozwa na kuwa watiifu wanaongozwa. Haya ni maneno ambayo wanayazungumza wanazuoni, si mie. Lakini kama walivyotangulia walivyosema kwamba viongozi wamepewa nafasi nzito, kwa sababu sisi tunaongozwa kila mmoja na akili yake. Kanifilisi maneno Sheikh Mziwanda, kuna vichaa, kuna wenye akili zao, sisi tunaongozwa. Sasa kuna watu wanadhani mara nyingine kwamba kiongozi huwa hafai kutiiwa au kuheshimiwa kwa sababu ugumu wa maisha yake umesababishwa na yule kiongozi. Katika hizo akili mama, kuna watu wana akili kama hizi kwamba mimi maisha yangu magumu kwa sababu ya fulani. Huyu mwenye akili hii ya maisha kwanza yatazidi kuwa magumu, kwa sababu hao waliofanikiwa wamefanikiwa bila kiongozi. Sasa hii kauli au imani hii peke yake inamrejesha nyuma. Lakini si hilo tu, kwamba hii ni imani potofu, kwa sababu wamepita viongozi waadilifu kweli kweli, na bado walikuwepo watu maskini mafukara hasa. Hivyo ustadhi, una dalili unachokisema? Unasema mbona maisha tunaona magumu? Ndiyo, ninayo dalili. Haya maisha magumu tangu Mtume yupo sallallahu alaihi wasallam. Hadithi anaisimulia Anas radhiyallahu anhu, ambayo ipo ndani ya Sahihu al-Bukhari. Kuna mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia Rasulullah, mimi nimekuja kwako, nataka unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtizama yule mwanamke juu mpaka chini, na hii ni dalili ya kuwa mtu akitaka mchumba atakiwa mtizame. Halafu tata rasahu, alafu Mtume akatikisa kichwa chake, ishara ya kuwa hajampenda, naye binadamu anajua mizigo anayoitaka. Sasa pembeni kuna sahaba udenda unamtoka, akamwambia ya Rasulullah, fa in lam yakun laka biha haja fazawijniha, ikiwa wewe humtaki ya Rasulullah, niozeshe mie, mimi namtaka. Sasa na kuonesha jinsi watu walivyokuwa mafakiri.
Huyo anasema apewe mke hana chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia utampa mahari yake? Akasema sina. Wewe unataka mke huna kitu, nenda katafute japo pete ya chuma, lakini mke umpe mahari. Jamaa akaenda ili mradi afuate amri ya Mtume tu, lakini karudi mikono mitupu. Sasa huyu Anas radhiallahu anhu ambaye anatusimulia hii hadithi, yeye akasema kwamba huyu bwana sisi tunamjua ufakiri wake, alikuwa anashuka moja tu ndo anayovaa kila siku, siku anafua, asubuhi anatoka nayo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo duniani, mtu ana ufakiri kama huu alisababishiwa na Mtume, na yeye ndo kiongozi. Lakini kuna sahaba mwingine Abu Dharr kama sikosei, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuuliza, hivi Abu Dharr, wewe huowi? Akamwambia mimi sina kitu cha kumpa mwanamke, nioe vipi? Watu walikuwa mafakiri. Kwa hiyo hii ndo nidhamu ya dunia Mungu alivyoiumba. Kuna watu watakuwa juu, kuna wengine katikati, kuna wengine watakuwa chini. Uwe na ufahamu sahihi. Sasa ni vitu gani ambavyo mtu akivifanya atahesabika kwamba yeye anawatii na kuwaheshimu viongozi? Tavitaja haraka haraka ili kila mmoja ajipime mwenyewe katika nafsi yake. Na mambo haya wameyaweka wanazuoni baada ya kuzingatia kwa mapana kwamba kuna mambo anastahiki viongozi kufanyiwa na sisi raia. La mwanzo akasema ta'atuhum fi ghairi ma'siyati llah, kuwatii viongozi pasi na kumwasi Allah. La pili wakasema athanau alaihim bimahasini a'malihim, wakasema kuwasifu viongozi kwa mazuri wanayoyafanya. Si kosa hili, ni katika sunna. Kiongozi akifanya mazuri mseme vizuri. Kuna watu wanawasema viongozi vibaya mpaka mazuri wanayoyasema. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uduwa, wanapinga ilhali ndani ya nafsi zao, ilhali ndani ya nafsi zao wanahakikisha hasa kwamba kinachofanyika kizuri, lakini mradi apinge tu. Dhulman wa uduwa, wanafanya hivi kwa kudhulumu. Jengine inatakiwa tawqiruhum wa ihtiramuhum wa adami sabbihim, ni kuwanyenyekea taban kwa kuchumba mipaka na kuwaheshimu na kuacha kuwatukana. Viongozi hawatukanwi. Lakini kwa kumalizia, addu'a lahum, wanazuoni wanasema viongozi tuwaombee dua. Mama yetu Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri na akupe wepesi katika mzigo huu mzito ulioubeba katika mabega yako. Jengine kwa kumalizia, wakasema adamu du'a alaihim, viongozi tusiwaapize, tusiwaombee dua mbaya. Lakini kwa kumalizia, adamu alkhuruj alaihim, ni kutokutoka katika taa yao. Haya mambo ambayo ninayataja yote yana ufafanuzi, lakini kutokana na wakati inabidi nisimame, na yote yanahitaji kufanyiwa kazi, na hii ni ibada, na mu'min atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh Ali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Muungano wa Tanzania, meza kuu na Waislamu wote tuliohudhuria katika kongamano hili maalumu la wanawake kwa ajili ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu wa Hijiria 1446.
Haya yaliyotangulia kutoka kwa wahadhiri wetu wanne ndio yaliyopangwa katika kongamano letu hii, lakini mimi kazi yangu sasa hivi ili kulifunga kongamano, kupisha ratiba nyingine ziendelee, nitaomba nitoe ufupisho mdogo sana wa haya yote yaliyozungumzwa. Ufupisho wenyewe ni kwamba tukichunguza wahadhiri wote wamegonga katika suala zima la tabia njema, ndio lenye kuleta maadili mazuri, ndio lenye kuleta kuheshimiana katika jamii. Na kiongozi wetu wa Kiislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maneno mazito katika hilo, akasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimeletwa kwenu kuja kukamilisha tabia njema. Kwa hivyo tukitaka sisi tuwe na tabia njema, tuwe wazuri na maadili, tumfuate mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa ufupi haya ambayo yamezungumzwa, nimegawa mimi maeneo sita ambayo yataweza kudhihiri tabia njema za mtu kwa mujibu wa haya yaliyozungumzwa. La kwanza ni maneno yake mtu, la pili kivazi chake, la tatu matendo yake, la nne nyendo zake, la tano misimamo yake, na la sita mahusiano yake. Haya tukiyatazama, mtu akisifika nayo katika hali nzuri, basi mtu huyo anasilihi kuitwa ana tabia njema. Akipata moja jingine akikosa, basi ana walaki. Kwa hivyo tuyachukue haya kama ni ufupisho kwamba tuwe na maneno mazuri, tuwe na vivazi vizuri, tuwe na matendo mazuri, tuwe na nyendo nzuri katika maisha yetu. Tukijenga misimamo, tujenge misimamo mizuri na mahusiano yetu baina yetu yawe ni mizuri. Na bila shaka nimalizie tu kwa kutia pilipili katika chakula chetu. Kapewa hapa nasaha au kadokezwa Mheshimiwa Rais na Sheikh Mziwanda kwamba endelea kuwa mvumilivu, lakini vile vile tumeambiwa tuwasifu viongozi wetu. Haya masita haya kama tukiyatazama, kama mheshimiwa anayo, maana maneno mazuri anayo, kivazi kizuri anacho, na anastahili kupigiwa mfano katika Tanzania yetu kwamba leo tuna rais wa kwanza Tanzania mwanamke Muislamu, lakini kabakia na kivazi chake kile kile cha Kiislamu cha heshima. Ana mazingira mazito, pengine anaambiwa usivae hiki, fanya hivi, lakini anasema hapana, nitavaa kwa kujistiri. Bila shaka si yeye na wenzake wote waliokuwa kwenye meza kuu hapa, tunaona kina Mheshimiwa Zena na wengineo, wote hawa wanajilazimisha na kivazi kilichokuwa kizuri, na inshallah nyendo zao vile vile ni nzuri na muamala yao vile vile ni mizuri. Mwenyezi Mungu awafikishe katika kila lilokuwa zuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Samir Zulfikar. Mheshimiwa mgeni rasmi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwongozaji wa kongamano hili Sheikh Samir Zulfikar ni mjumbe wa Baraza la Ulama wilaya ya Mjini, kwa hiyo yuko katika eneo lake, ndio maana umeona sisemi machachari lakini nasema hivyo vionjo vizuri. Asante sana Sheikh Samir. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli yetu hii ya kongamano la wanawake wa Kiislamu Zanzibar linakwenda live ama moja kwa moja kupitia vyombo vya habari. Kwanza tuna ofisi ya Rais Mawasiliano Ikulu wako live, lakini pia ZBC wako live, Zanzibar Cable Television wako live, lakini pia tuko na vyombo vya habari vingine TV kama tuna TBC, tuna ITV, tuna Azam TV, nao pia wanaturekodi. Lakini pia tuna Radio An-Nur, tuna Al-Fatah Online TV, na kwa upande wa magazeti tuna Zanzibar Leo na tuna Habari Maelezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuendelea na shughuli yetu hii, naomba nieleze utaratibu kidogo wa ratiba itakavyoendelea. Tutakuwa tuna mashairi ya mwaka mpya wa Kiislamu ambayo yatatolewa na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Shaban Salum Hamudi Al-Batashi. Lakini baada ya Sheikh Shabani, wakati anaendelea, tutawaomba ndugu zetu wa Madrasatu Ashabu Sirati, akimaliza Sheikh Shabani na wao walete ile kasida yao maalumu ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Kisha baada ya hapo ndio itakuja taarifa ya mwaka mpya na kumwomba Mheshimiwa Waziri aje azungumze machache pamoja na kukabidhi wewe zawadi. Lakini pia wakati huo huo wa kukabidhi zawadi, Tutakuomba mheshimiwa mgeni rasmi nawe ukabidhi hati za shukurani kwa wahusika. Baada ya kusema hayo machache, sasa nimuombe Sheikh Shaabani Al-Batashi aje atupe mashairi hayo hata kama kwa dakika 3, lakini pia na ndugu zetu wa Ashabu Sirati jitayarisheni. Asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kasida hii nimeiandaa kwa kutumia wazni wa herufi ya sin ambayo ni sawa na herufi ya S katika lugha ya Kiswahili. Na huu ni mnasaba ambao Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hivyo sin na jina la mama pia vinaendana. Ni sin kwa maana ya kupanda daraja kwenda juu zaidi. Na kasida hii nimeanzia na herufi hiyo kuanzia kutaja yaliyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kubainisha maana historia. Nabiullahi Adam bila ya kupewa mke asingekuwa na utulivu katika pepo. Nitaisoma kwa mukhtasar, lakini kubwa katika hayo kumwombea dua mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia imejumuisha yote yaliyozungumzwa, kwa sababu historia imetaja watu wema, watu waovu. Qur'an imemwelezea Firaun, Thamud, bali malaika na hata Iblis. Qur'an imetaja historia yake. Kwa nini imetaja? Ili kuzingatiwa ndani yake kuna watu wenye tabia ya kuharibu na wenye tabia ya kuvunja heshima za wengine. Lakini juu ya hayo, kasida imezungumzia ofisi ya Mufti Mkuu namna gani imefanya kuasisi jambo hili ili kuzidi kujenga maadili na kuboresha yale yote ambayo muhimu katika maisha ya jamii na kudumisha amani, utulivu na utiifu kwa viongozi, na pia kuwapa akina mama haki zao, heshima zao na mengineyo. Nitasoma kwa ufupi sana. Alhamdulillahi murshidi malikati Bilqisi linuri lhuda fanajat min at-tankisi wa fi kitabi rabbina tasdiru tarikhi fihi dhikru Adama wa zawjihi hatta Iblisi. Bila Adam kupewa mke asingepata utulivu. Kwa hivyo mama ni msingi wa utulivu hata peponi. Takbir. Na ndio maana huru aini wamewekwa katika pepo, nao ni wanawake. Lakini juu ya hayo ndani ya historia, wa nusratul habibi nabiyina al-Hashimi min al-ida wa ahli an-nifaqi wa tadlisi. Qur'an imetuelezea historia ya watu ambao wenye sifa ya kuwa na uadui, ukiachilia mbali Ibilisi, na watu wenye unafiki na wazushi wa mambo. Lengo ni kupata kuwafahamu kwenye maisha yetu ya leo vile vile, ili kuweza kuepuka namna ya kuweza kupata madhara na watu namna hiyo. Maktabul Mufti qad qama bitawjihi lil'inayati bilhijri duna ma tabkhisi fasarat ghurratu kulli 'amin hijri shi'aran bihi yuhtafa bighairi tankisi. Ofisi ya Mufti imeasisi jambo hili muhimu sana na kulipa haki yake bila kulipunja, kwa sababu wanashirikishwa watu wa kila namna, hata akina mama wameshiriki, wazee wameshiriki, na viongozi wote wanashiriki. Kwa hivyo jambo hili la kihistoria sana, kuna haki muhimu sana na wajibu kuandikwa historia hii ya kuasisiwa jambo hili, na pia kutajwa hata waasisi wa jambo hili na walioruhusu kulifanya jambo hili, wakiwemo viongozi wetu wakuu ambao nao ni wasikivu wenye kuelekeza katika mema. Wadha sharafun lizinjibara kadhaka li ahliha wawafaqa ala dhalika fakhamatu raisi ad-Doktor Mwinyi Hussein ibn Ali hafidhahu rabbuna min sharri kulli baisi. Mwenyezi Mungu amlinde Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na muhifadhi kwa kufanya jambo jema la kuliruhusu na kuidhinisha na kutia baraka jambo hilo. Lakini juu ya hayo bado baraka hizo na dua hizo tunapeleka kwa Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kwa sababu naye jambo hili amelipenda na ameliheshimu, ameacha mengi kwa ajili ya kuja kushughulika jambo hili. Hili pia jambo la kusifia Mheshimiwa Rais mgeni wetu rasmi, naye pia ana haki ya kuheshimiwa na kuombewa dua sana kwa hili alilofanya siku hii ya leo.
Nikasema ya kwamba walyauma najtamiu bifakhamati raisa ummina alwafiyati la tudaha bilmaqisi binti Hasan Samia hafidhaki lilahu min kulli dhi sharrin yahimu bilwatisi. Na leo tuko katika kongamano kama hili kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu tukiwa na mama yetu ambaye ni mtekelezaji wa ahadi, alwafia, mama wa kweli wa mfano katika jamii, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, la tudaha bilmaqisi. Huyu mama yetu hapigiwi mfano na mama mwingine yoyote. Hii ndo hali ilivyo, na kila ambaye anakusudia ubaya basi Mwenyezi Mungu amrejeshee ubaya huo yeye mwenyewe. Kwa kumalizia, walaula khashyati italata at-ta'biri latnabtu fil abyati bitaqlisi lilhukmi ar-rashidi likila al-fakhamataini wa munkiru dha qalbuhu haqqa bitakhsisi. Na kwa kumalizia mafupi sana, kama siku kuhofia kurefusha maelezo, basi ningebainisha zaidi maelezo muhimu ambayo yanabainisha utawala bora wa viongozi wetu wakuu wawili, viongozi wetu wakuu wawili. Na mwenye kupinga haya basi moyo wake yeye utakuwa ndio umedhalilika, lakini hadhalilishi viongozi wetu. Allahumma ihfadh lana ar-ru'asa qadatana warzuqna ta'atahum thabtan kalgharisi. Mwenyezi Mungu wahifadhi viongozi wetu hawa na uturuzuku tuwe watiifu kwao kama mmea ulioteshwa ukapata maji mazuri ukawa mmea imara wenye matunda mema. Katabaha al-Batashi ismuhu Sha'banu bitawjihi Khalid Faum al-Kirisi. Nimeandika haya kupata maelekezo pia kutoka kwa Mheshimiwa Katibu wa Mufti ili kuweza kuweka mjumuisho maelezo yote ili tuwe watu bora kwa viongozi na tuwe raia bora, tusiwe bora raia. Kwa kumalizia hayo, naomba Mwenyezi Mungu mtukufu awape kila la kheri viongozi wetu, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri mama yetu na kuhifadhi na kulinda kila shari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Shaaban kwa ulioyasema bila naqisi. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima sasa naomba nimwite Sheikh Khalid Ali Mfaume, katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, kwa ajili ya kutoa taarifa ya mwaka mpya wa Kiislamu. Katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hajati Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu, Mheshimiwa Rais, nimetakiwa nitoe taarifa ya mwaka mpya wa Kiislamu ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024, ikiwa sawa na mwezi 28 mfunguo 3 1445. Mheshimiwa Rais, shughuli zetu hizi tunazifanya sasa ni mwaka wa tatu, tumeanza mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka huu shughuli zetu zilianza tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Tulianza na kongamano la mikoa mitatu. Na mikoa hii mitatu ilishirikisha wilaya zote za hapa Unguja. Kongamano hili tulifanya tarehe 29 mwezi wa 6. Mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini tarehe 30 ilikuwa ni siku ya Jumapili, tulikuwa na kongamano la mikoa miwili ya Pemba, ambalo kongamano hilo lilishirikisha wilaya zote za Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Tarehe mosi mwezi wa 7 tulifanya matembezi pale Pemba kutoka maeneo ya msituni kuelekea katika viwanja vya Shahame Mata asubuhi saa 4. Wananchi wengi waliweza kuhudhuria katika matembezi yale. Mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe mosi, siku ya Jumatatu, tulikuwa na dua ya kitaifa ambayo ilifanyikia pale Pemba katika Masjidi Rahmani Gombani. Mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Rais, juzi siku ya Jumatano wiki hii tulikuwa na vipaji kwa ajili ya wale wasomaji wa Qurani tajwidi. Shughuli hii ilifanyika katika msikiti wa Mwembe Shauri.
Lakini leo tarehe 5, Mheshimiwa Rais, tupo katika kongamano hili la wanawake na wewe ukiwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Kesho tarehe 7 tutakuwa na kilele cha maadhimisho ya mwaka mpya katika msikiti wa Jamiu Zinjibari, ambapo mgeni rasmi atakuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na siku ya Jumapili kesho kutwa, ikiwa kama kesho mwezi utaandama, kwa sababu kesho ni mwezi 29, kwa hivyo kama mwezi utakuwa umeandama Jumapili, kutakuwa na yale matembezi makubwa kutoka msikiti wa Mwembe Shauri kuelekea pale viwanja vya Mnazi Mmoja, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukurani. Tunakushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwanza kwa heshima kubwa na taadhima kuendelea kuwa mgeni rasmi katika shughuli zetu hizi. Ni mwaka wa pili sasa. Mwaka jana tulikuwa pamoja nawe na mwaka huu tuko pamoja nawe. Umeacha mengi na ratiba imekuwa ngumu, lakini umeweza kushiriki nasi. Tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana ulitupa maelekezo mawili katika shughuli zetu hizi. La kwanza ulituambia kwamba wahadhiri hawa muda ni mdogo, tuwaongezee muda kidogo. Lakini maelekezo ya pili ulituambia kwamba shughuli hizi mziteremshe wilayani huko wananchi wapate taarifa. Haya mheshimiwa, tumeweza kuyafanyia kazi, tumekwenda wilayani na mikoani, lakini na wahadhiri tumewapa muda wa kutosha. Lakini kila mhadhiri aliyekuja, tabia ya sisi wahadhiri na mashehe, hata umpe lisali moja, muda ukimalizika anasema kutokana na muda, yani hii ndio kama ndio ni maneno tu ya kawaida, lakini muda tumeuzingatia na tumewapa muda wa kutosha. Tunakushukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pia tunamshukuru Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleimani kwa maelekezo yake na miongozo yake katika shughuli hizi, bado tunaendelea kuzifanya kwa maelekezo yake, pamoja na mzee wetu Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, hasa kwa kuridhia jambo hili tuendelee kulisimamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru wadhamini wetu ama wahisani wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Kuna kijana mpya pale ambaye sasa ni mkurugenzi mtendaji ameingia, anaendeleza yale yaliyoahidiwa mwaka jana hapa mbele yako, na yeye mkurugenzi huyu mpya ameyaendeleza kwa ile ahadi kuendelea kutudhamini. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Tunashukuru taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation, dada wanu au mheshimiwa wanu, kwa hakika ametunyanyua sana na ametusaidia sana, na hata jana nimeona kagawa gesi kule, sijui za ofisi ya Mufti pia zipo kama mbili hivi, pate pika pika pale kidogo, lakini mama huyu anafanya kazi kubwa na ametusaidia sana na endelea anafata ile mwenendo wako, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia tunamshukuru pia kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania Sheikh Juma Mwenda ambaye ameteuliwa juzi, mheshimiwa ulimteua juzi. Na kwa nini leo tuko naye hapa? Kwa sababu ya mashirikiano yake mema na mazuri aliyotufanyia. Leo tumemwita hapa awepo kama ni sehemu ya kumshukuru. Lakini nikuombe sana mzee Mwenda, unaondoka, umetupa mashirikiano makubwa, lakini unatuachaje sasa? Unatuachaje katika mambo haya? Tunakuomba usibadilishe namba ya simu, tuendelee kukupata ili tuweze kutusaidia. Nawashukuru wenzetu wa CRDB, nashukuru Asas Company, lakini kamati ya maandalizi, mheshimiwa, ni vizuri tukaishukuru kwa kazi kubwa ambayo tumeshirikiana kwa pamoja. Popote walipo tu wasimame tuwaone kamati ya maandalizi, kamati kuu ile ya maandalizi wasimame, tumeshirikiana nao. Lakini kwa dhati kabisa asanteni, kwa dhati kabisa tunashukuru Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Shughuli yetu hii ya leo UWT imetusaidia sana kuweza kushirikiana mpaka kuweza kufikia hapa. Asante. Wenyewe wapo, Mungu akulipeni kila la kheri. Na wanasema kwamba jambo la mama ni jambo letu, kwa hivyo wenyewe wapo na wamelisimamia vizuri jambo hili. Lakini zaidi ya hayo tuwashukuru vyombo vya habari vyote, ZBC TV, Radio, Zanzibar Cable kupitia mkurugenzi wake Bwana Muhammad Al-Jabri, na wote wale ambao waliohudhuria ama mliohudhuria katika shughuli hii, tunakuombeeni dua, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Hatuwezi kuenda mmoja mmoja tukamtaja, lakini nyote ambao mmehudhuria tunakuombeeni dua na tunakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na tunakuombeni dua mrejee nyumbani kwa salama. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa na taadhima, sasa namwomba Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleiman, mzee wetu huyu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, anatulea, aendelee na ratiba hii kusema machache na baadaye kumkaribisha mgeni rasmi. Lakini kuna taarifa ile ya zawadi ya kukabidhi zawadi. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuzungumza tutakuwa na zawadi tutamkabidhi mama, alafu tutaendelea na ratiba yetu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mama Shadia Karume na Mama Asha na mama zetu wengine wote waliokuwepo na mashaka wetu, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wote waliokuwepo hapa. Kwa mara nyingine tena Mheshimiwa, nimesimama hapa, nimesimama tokea asubuhi, nimekuja nimesimama tena sasa hivi kukaribisha, na mengi yashazungumzwa. Qur'an tukufu ni maneno ya Mwenyezi Mungu na tafsiri yake imetolewa, mihadhara imetolewa, nasaha zimetolewa. Kwa hivyo ichukuliwe kama yale yote ndio maneno yangu vile vile nimeyasema mimi. Mheshimiwa Rais, mimi na mambo mawili tu madogo madogo leo, kwa sababu kwanza nimeambiwa nizungumze machache na sitozungumza mengi. La kwanza, Mheshimiwa, nichukue nafasi hii kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, anakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukubalia ombi letu hili la kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya kongamano hili la wanawake. Mimi binafsi Mheshimiwa nakushukuru sana, mwaka jana ulikuwepo na inshallah naweka booking kabisa mwakani inshallah. Yani nakuomba, najua utanikubalia Mheshimiwa, mwakani inshallah itakuwa miaka mitatu witri uitimize kabisa, na inshallah 26, 27, 28 Mungu atakujalia mpaka 30 utaendelea kuwa pamoja na sisi inshallah. Wala usiwe na shaka, umati uliokuwepo hapa wanawakilisha Watanzania na Wazanzibari wote, sisi tuko pamoja na wewe na Mungu atakupa nguvu zaidi inshallah uweze kufanya kazi vizuri. Baada ya hayo, kwa heshima sasa nikukaribishe, kwa sababu hadhara hii ina hamu ya kukusikia wewe Mheshimiwa. Mimi nishazungumza siku nyingi sana kwa nyuma, kila wakati wananiona, lakini nadhani leo ni vizuri wakakusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, na waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo nasi, ndugu Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena, Mheshimiwa Naibu Spika, Makamu Mwenyekiti wa UWT, tambua kwa mahsusi uwepo wa mama yetu Mama Shadia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi na waheshimiwa wakuu wa mikoa mingine mliopo kama mpo, Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Mahmudi nadhani Naibu Kadhi Mkuu wa Zanzibar, ndio Naibu Mufti, wahadhiri na mashehe wetu wote mliopo. Nimeona sura za waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wapo nasi, ingawa leo si rahisi kuwajua, lakini sura nimeziona, nimezijua. Waheshimiwa wenza wa viongozi wakuu mliopo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake ya Kiislamu, wajumbe wa Baraza la Ulama, waheshimiwa waalikwa, waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu washiriki, kwanza naomba mniruhusu nami niongeze sauti yangu kumshukuru Mungu kwa neema ya afya na uhai vilivyotuwezesha kukutana hapa katika kongamano hili adhimu. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia kuishukuru ofisi ya Mufti wa Zanzibar kwa kunialika kwa mara ya pili kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii. Asanteni sana na ni heshima kubwa sana kwangu. Ninawashukuru waliodhamini kongamano hili kama walivyotajwa hapa, pia waliosoma Qur'an tukufu na wale waliosoma mashairi. Bwana mashairi, mimi nilijua leo kuna ghana hapa utaghani na nini, lakini umekuja kwa staili yako.
Tunakushukuru sana. Hakika mmelipa heshima kubwa kongamano hili na mlituandaa vyema kusikiliza mada zilizotolewa. Kwa mnasaba wa siku ya leo, takuwa sijatenda haki kama sitawashukuru, kuwashukuru sana wahadhiri wetu waliotoa mada mbalimbali kwa ufasaha na weledi mkubwa. Hongereni sana. Na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awalipe kheri na wajalie umri mrefu wenye afya na furaha inshallah, ili tuendelee kunufaika na elimu na maarifa mlionayo. Napongeza pia mpangilio wa mada zilizotolewa au zilizowasilishwa kwa umakini, umahiri na weledi mkubwa sana. Mada hizo zimegusa maadili mema, umuhimu wa kulipa kodi, athari za fitna na uchochezi, pamoja na utii kwa viongozi wetu. Ni mada mwafaka sana kwa jamii yetu. Hapa nataka niseme mambo mawili. Kama alivyosema Katibu wa Mufti mwaka jana, ni mimi niliyoomba muda zaidi wa wahadhiri wapate muda watupe maneno ya watoto siku hizi material nyingi zaidi. Lakini kwa bahati mbaya ofisi yangu imepanga shughuli ifanyike asubuhi hii leo Ijumaa. Kwa hiyo niwaombe radhi sana kwa ufinyu wa muda. Lakini inshallah mwakani tutachagua siku nzuri. Lakini la pili, kwa mada zilizowasilishwa hapa na umahiri wa hadhiri walioko hapa, ulimi wangu ni mzito sana kuendelea kusema yenye mnasaba na shughuli hii. Na hisi wahadhiri wamemaliza kila kitu. Lakini kwa sababu nimeitwa niseme, naomba mniruhusu niseme yafuatayo. Kwamba tukitizama migogoro inayoendelea maeneo mbalimbali duniani, kwa kiasi kikubwa inahusiana na yaliyowasilishwa kwenye mada hizi. Kwa hiyo mada zilizotolewa zina mafunzo sio tu kiimani, lakini hata kwenye mienendo yetu kwenye jamii na kwenye siasa pia. Pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tuna wajibu wa kuchukua hatua za kupambana na mambo haya yaliyosemwa hapa kwenye mada zilizowasilishwa. Tunaambiwa ukijitahidi na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kuna mhadhiri alinukuu aya moja katika surati An'am, lakini mimi nataka niende kwenye aya ya 82 inayosema, kwa wale walioamini kisha wasivishe imani yao dhuluma, basi watu hao watapata amani na watu hao ndio walioongoka. Wale walioamini na halafu wasivishe imani yao dhuluma. Ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka wanadamu tuishi kwa amani na utulivu, na ndipo tutakapoongokewa na mfumo wetu wa maisha. Hivyo basi, nirudie wito wangu kwa wananchi wenzangu, tuendelee kuitunza na kuithamini tunu hii ya amani ili tuweze kufanya ibada zetu kwa utulivu na pia tuzidi kupiga hatua kubwa za maendeleo katika nchi yetu. Kwa ninasema hivi, nasema hivi kwa sababu pasipo amani hatutafanya kitu. Angalieni tu mifumo ya jirani zetu hapa. Wiki nzima hii wanapambana kutuliza amani ndani ya nchi na hakuna kinachoendelea pale. Kwa hiyo sisi tusifike huko. Niipongeze ofisi ya Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kazi kubwa inayoendelea kuifanya katika kutangaza na kueneza nidhamu na maadili mema ya dini ya Kiislamu. Nimeambiwa hapa wametoka mawilayani huko, wametoka maeneo maeneo Unguja na Pemba. Hiyo ni kazi kubwa ambayo mnaifanya. Lakini napongeza zaidi na nimeona kupitia vyombo vya habari jinsi ofisi hii inavyofuatilia matibabu ya tiba za asili na wanaosomea watu dua na kuwanasihi ofisi na wanasihi kufuata maadili na nidhamu kama ilivyoelekezwa kwenye dini, maadili na nidhamu ya kazi zao. Hili ni jambo jema sana, maana wakati mwingine tunapata tabu na baadhi ya matibabu ya asili na wapiga ramli au ramli chonganishi. Hivyo elimu mnayoitoa ni muhimu sana kwa utangamano wa jamii.
Nisisitize kwamba hatuna shida na tiba asili. Ni tiba asili, ni tiba nzuri na imetusaidia na inawasaidia watu wengi. Sisi tuna shida na wanaojifanya kutoa tiba asili lakini wakijihusisha na kupiga ramli zinazochonganisha na kuleta fitna na mitafaruku kwenye jamii. Na hilo ndio eneo moja la fitna ambao wahadhiri wamelizungumza hapa, lakini kwa sababu ya muda hawakuweza kufika huko. Mimi naomba niongezee. Kupiga ramli chonganishi ni sehemu ya imani potofu, ni dhulma inayotakiwa kukemewa kwa nguvu. Hivyo ni kuombe Mheshimiwa Mufti na viongozi wote wa dini nchini kuendelea kutoa elimu ya kujenga imani za watu wetu ili wasishawishike na wapiga ramli. Kwa upande wetu serikali tutaendelea kuchukua hatua jinsi taarifa za wanaotenda mambo hayo zitakavyokuwa zinatolewa. Maana mambo haya yanafika watu kuuana kwa sababu tu mtu kaambiwa hichi kinachokuuma ni bibi yako mchawi, hichi kinachokuuma ni mjomba wako, si una kijumba wewe kimeelekea kusini si huku nyuma yake kuna nyumba ya mjomba wako? Ndio, basi huyo mjomba wako huyo ndo kafanya haya. Ukitoka hapo panga mkononi, chinja chinja. Kwa hiyo tusifike huko. Viongozi wa dini tuendelee kufundisha watu ili haya nayo yaepukike. Ndugu zangu, nimesikiliza kwa makini mada ya kuwatii na kuwaheshimu viongozi wetu. Ninafurahi kuwa mada hii imeibuliwa kutoka kwenu. Tungeibua sisi huku viongozi wangesema wanajiwekea nini ngao. Tusiseme, tusiwaambie. Lakini nimefurahi imetoka kwa wahadhiri wetu, maana huenda kama ilivyosema ingetoka kwetu mngejiuliza, hey, kulikoni, mbona anasema yale? Lakini imetoka kwa wahadhiri. Sasa kwa kuwa mmeijadili, mimi nichangie tu nijuavyo kidogo kwamba kudra na kadar vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akisema jambo liwe linakuwa kama anavyotaka yeye, na akisema lisiwe hakuna anayeweza kulazimisha liwe. Kwa hiyo wakati mwingine nikisoma kwenye mitandao ya kijamii, nikisikiliza hotuba za wanasiasa wenzetu, jinsi tunavyowachambua na kuwadhalilisha viongozi wetu, napata mashaka kama kweli tumepata malezi ya kiimani au kwetu dini hii tunaifanya kama utamaduni tu au mila tu bila kufuata na kuwa na imani ya kweli ya dini yetu. Nimekuwa nikisema mara kadhaa kwamba watu waliopitishwa kwenye mafunzo ya dini hawezi kusimama akanyanyua mdomo akamtusi au akamkashifu kiongozi wake, hawezi. Kwa hiyo wale wanaofanya ni kwa sababu hawakupita kwenye malezi ya kidini. Na wito wangu huwa nasema na viongozi wa dini zote kukaa na kufundisha vijana wetu. Sasa kwa upande wetu tuongeze jitihada kwenye hayo, kwa sababu majukwaa ya siasa yana hamasa, yana ashki, yana shawishi. Mtu akishakaa kwenye jukwaa basi yanamtoka tu. Sasa tuongeze jitihada kwa vijana wetu, kwa watu wetu. Tuwe na ile midomo laini, milimi laini, alisema mhadhiri mmoja hapa, kuwa na milimi laini, tuwe na ile milimi laini. Naikumbuka hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Imam Bukhari kutoka kwa Imam Anas bin Malik isemayo, ni juu yenu kwa wasikivu na watiifu kwa viongozi wenu, hata kama mtaongozwa na mtu wa kabila la chini. Anatoka kabila dogo kabisa, lakini kama Mungu kamkadiria na akampa kudra ya kuwa kiongozi, basi asikilizwe. Mungu kaona kuna kitu ndani ya kichwa chake, kuna kitu ndani ya yeye, na ndio maana akampa uongozi. Na uongozi sio lazima kama walivyosema wahadhiri wa huku juu, hata kwenye makundi yetu huko, hata kwenye makundi yetu, kwenye maeneo yetu tuna viongozi wa mtaa, tuna viongozi wa vikundi, tuna viongozi wa nini. Kama amechaguliwa kiongozi, basi Mungu kaona kitu ndani yake. Kwa hiyo ile heshima iwe pale pale, hata kama ilivyosema hii hadithi, huyo mtu ni wa daraja la chini.
Kupitia maneno haya ya mtume wetu lipo funzo kubwa kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuwatii viongozi wetu. Na hapa sizungumzii kama nilivyosema viongozi wa kisiasa tu, lakini hata viongozi wetu wa dini na wenyewe ni viongozi na wanapaswa tuwatii. Lakini pia na sisi viongozi tunao wajibu wa kuendelea kuishi katika misingi ya uongozi bora. Tunatakiwa kuwa waadilifu, tuwe sadik, tunayosema yanasadikika. Ukilisema liwe ndilo, sio leo umesema hili, kesho watu wameja kuuliza umeligeuza umesema lile, kesho kutwa umesema lile. Watu watakuwa wanajiuliza mara tatu tatu, mbona ana kauli nyingi nyingi huyu? Kwa hiyo tusiwe hivyo, lakini pia tuwe weledi. Unapokuwa kiongozi uwe mweledi. Wanapokuja watu na shida zao unasikiliza, alafu unajua njia ya kuwapitisha na kupata utatuzi wa shida yao. Nimetaja sifa hizi tatu ili wananchi na wanaotufuata waendelee kutuheshimu na kutuamini. Ukiwa kiongozi kama ule mti aliousema Mheshimiwa Mziwanda kwamba haukusimama kivuli kimepindapinda na mti umepindapinda, basi watu hawatakukimbilia kuja kujificha kama kivuli. Kiongozi ni mti wa kivuli. Watu wanatakiwa kuja, wana shida zao, waje wapumue kwako. Sasa hii pumua ina maana nyingi. Wakati mwingine ile maombi ya kupumua yanakuwa makubwa zaidi ya uwezo wetu. Ndugu washiriki, nimefurahishwa pia na mada iliyozungumzia umuhimu wa kulipa kodi. Tunapozungumzia kodi, ni muhimu kukumbushana kuwa tunazungumzia maendeleo yetu ya kiuchumi na kijamii. Hakuna serikali inayoendeshwa bila kodi, hakuna. Wenzetu nchi nyingine hasa zilizoendelea ndio zenye kodi kubwa, ndio zenye kodi kubwa. Nilikuwa nazungumza na diaspora nchi moja nilipokwenda, moja katika tatizo tukazungumza habari ya kodi hizi. Wakasema sisi huku ile Big G ukinunua unapewa risiti na unalipa kodi. Big G moja unapewa risiti na unalipa kodi. Sasa huku kwetu wauzaji hawataki kulipa kodi, wanunuaji hawataki kulipa kodi. Lakini kisha ni sisi sisi tunarudi, serikali ifanye moja, serikali ifanye mbili, hatuna hiki, kule hakuna kule, kule kumebomoka, serikali iko wapi? Serikali haina pesa ya miujiza. Pesa yake ni kodi kwa mafungu kama yalivyotajwa na mhadhiri wetu, lakini sana kwa serikali ni kodi. Hizo zaka na mengine zinatusaidia katika ngazi ya jamii, lakini kwenye ngazi ya kitaifa huko juu ni kodi. Sasa tabia ya mwanadamu, nimeshaona watu kadhaa wanakataa kuingia kwenye miamala mingine kwa sababu kuna riba. Na sifa ya riba ni wewe unalipa, unatozwa ile riba, au kama umeweka pesa yako siku nyingi uliyemwekea na kupa wewe riba. Kwa tunakataa, mimi sitaki riba bwana, riba haramu, haramu kabisa riba, mimi sitaki riba. Lakini huyu huyu mwambie sasa umefanya biashara, lipa kodi, hataki kulipa kodi. Sasa nadhani tujiangalie kama kodi imehimizwa mpaka kwenye dini yetu, wale tunaofanya biashara hata ndogo ndogo, kama unatakiwa kulipa kodi halmashauri, kulipa kodi wapi, jitahidi ulipe kodi ili uhalalishe biashara yako. Mada hii imenipa faraja sana, kwa sababu moja katika mambo yanayonikereketa na yanayoniumiza kichwa kule kwangu ni kulipa kodi, watu kulipa kodi. Ingawa jitihada tunazozichukua zimefanya tumeweza kupandisha mapato ya kodi. Kwa mfano, kule serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makusanyo ya kodi yanayotokana na moja, ule ulimi laini unaowafanya wawekezaji waje kwa wingi, waweke kwa wingi, lakini pia utawala bora unaoweka sheria na mitaratibu za kufanya biashara kwa urahisi zaidi, imekuza biashara zaidi, na kwa maana hiyo kodi inapanda zaidi. Kwa hiyo kwa kule Tanzania bara tumepandisha kodi kutoka shilingi trilioni 24.1 Mwaka wa fedha 22/23 hadi kufikia trilioni 27.63 mwaka wa fedha 23/24. Halikadhalika hapa Zanzibar kupitia ZRA mwaka 2022/23 zilikuwa bilioni 565, lakini mwaka uliokwisha wa fedha 23/24 wamepanda hadi bilioni 718. Lakini kwa upande wa TRA hapa Zanzibar, TRA ya Zanzibar na wenyewe mwaka 2022/23 walikuwa na bilioni 402, lakini mwaka huu tuliomaliza wa fedha bilioni 500. Kwa hiyo kidogo kidogo tunapanda, na ndio maana mnaona huduma, miradi ya maendeleo na huduma za jamii tunaweza kuzitekeleza kwa kiasi kikubwa. Bila hivyo tusingeweza. Pamoja na kodi hizi tunaingia kwenye mikopo, lakini tunapokusanya zaidi tunapunguza kwenda kukopa nje na kuendesha serikali. Kwa hiyo niwapongeze wananchi wote wa Tanzania kwa malipo haya ya kodi, na niwaombe tu kwamba tuendelee kulipa kodi zetu. Swala jingine ninalotaka kulizungumza ndugu zangu ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Amesema vizuri sana Sheikh Mziwanda. Tukisoma historia ya Uislamu tunamuona mwanamke alivyotukuzwa na kupewa nafasi maalum, ingawa sasa katika utekelezaji mambo hayaendi sawa sawa. Upande mwingine wenzetu tulioumbwa nao hawawajibiki sawa sawa, lakini upande mwingine na sisi nasi tuna ya kwetu. Kwa hiyo kwenye utekelezaji mambo hayaendi sawa sawa, lakini kidini Mungu katupa nafasi kubwa sana wanawake. Tuna sura yetu peke yetu, wanaume hawana, wako kwenye jumla jumla tu hao. Lakini sisi tuna yetu peke yetu na miongozo ya kuolewa, ya kufanywaje, yote yako humo ndani. Ingawa wakati mwingine kuna aya nyingine tukiambiwa Lakini tumetukuzwa ndani ya Qurani tukufu. Tumetukuzwa na tumepewa majukumu pia, na Mungu alitupendelea kwenye Surati Luqman aya ya 14. Mwenyezi Mungu anasema tumemuhusia mtu kwa wazazi wake wawili. Na Mtume Muhammad alipoulizwa katika wawili nani ni mheshimu zaidi, akasema mwanamke. Mara ya pili mamako, mara ya tatu mamako. Huo sio utukufu jamani? Lakini papo hapo tumepangiwa jukumu. Anasema wamehusiwa wazazi wawili, lakini mama amepewa jukumu la kuchukua mimba kwa udhaifu juu ya udhaifu. Tunajua tunapokuwa wajawazito, si ndio? Tapiko, kula udongo, kutafuna makaa, sijui wengine wanakula nini, sijui wengine kizunguzungu, wengine hivyo, damu inakauka hivyo. Miezi 9 ndani ya tumbo letu, na baada ya hapo kunyonyesha miaka 2 ndio tumwachishe ziwa. Wengine tunafikisha, wengine hatufikishi, lakini tunapotakiwa tuwafikishe ili tuwazae watoto wenye ehe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wanadamu tumshukuru yeye, lakini pia na wazazi wetu wawili. Anasema ni kwake yeye ndio marudio, kwa sababu kwake ndio marudio. Kwa hiyo hiyo ni amri ambayo tumepewa kwenye Surati Luqman. Lakini katika aya hii Mwenyezi Mungu anatambua umuhimu wa wazazi wawili, lakini mwanamke ametamkwa kwa upekee wake. Nadhani maulama wataendelea kupata tafsiri ya aya hii ili tujifunze zaidi. Tukikutana tena mtakuja kutuchambulia. Mimi nimegusia gusia tu kwa hiyo mkipata naye mtakuja kutuchambulia. Lakini kwa upande mwingine katika surati Al-Qasas aya ya 7 Mwenyezi Mungu anasema tulimfunulia mama yake Musa kwa kumwambia mnyonyeshe. Unajua Musa alivyozaliwa, si alikuwa wanasakwa, watoto wa kiume wanasakwa, mama roho pa kuiweka anaitafuta, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia mnyonyeshe. Lakini ukiona mambo yamezidi, basi kamweke baharini.
Na ndicho alichofanya Musa, akaokotwa kwa wale wale wanaomsaka, wakamlea na baadaye akawa mtu mkubwa. Kwa hiyo sote tunajua ni huyo Musa alikuwa ni mtume ambaye alikuwa na mambo ya pekee pekee. Kwa hiyo katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Bukhari na Muslim imeandikwa, na mwanamke ni mchunga wa nyumba ya mumewe na watoto wake, naye ataulizwa juu ya uchungaji. Sheikh Mziwanda akalisemea vizuri hili. Kwa hiyo tujue kwamba katika mawajibu tuliopangiwa na Mungu, hilo moja, kwamba sisi ni wachunga wa nyumba za waume zetu, na wale ambao hatuna waume, tuko single mothers, ni wachunga wa nyumba zetu, sababu si tuko na watoto, ni wachunga wa nyumba zetu, na matendo ya watoto tutakuja kusimamishwa sisi tujibu ilikuwaje ili toto likawa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidini. Kama uko single mother huyawezi, tumeambiwa arrijala kawamuna, hata mjomba anaweza akakusimamia kwenye nyumba yako watoto wakaenda vizuri. Kama umechoka kukaa na mweza, basi mjomba mshirikishe, watusaidiane kwenye kulea watoto wetu. Na kuna eneo jingine mwanazuoni Ibrahim Anakhai yeye alisema mwanamke ni chuo chema, pindi akiandaliwa au ukimwandaa mwanamke akawa mwema, basi umeandaa jamii iliyokuwa njema. Na Sheikh Mziwanda ameyamaliza pia hayo. Yote haya yanaonyesha umuhimu wa mwanamke na wajibu wa mwanamke kwenye dunia hii. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, katika kuelekea maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu wa mwaka 1446, napenda kuwasihi kwa ujumla tuliopo hapa na wale wanaotufuatilia kwenye vyombo vya habari kwamba haya tuliofunzwa leo tuwe mabalozi wazuri wa kuyasambaza. Wengi tumeyasikia tuliomo, lakini wanaotuangalia na wenyewe wanasikia tunayoyasema hapa. Tuwe mabalozi wazuri wa kuyasambaza. Na nilikuwa namwambia Mwalimu Harun hapa, naambia Mwalimu Harun, sasa zile hotuba za Ijumaa misikitini, badala ya kumwelekea mwanamke tu, hebu sasa yasemwe haya, wanawake tusemwe kwa haya yaliyosemwa hapa, lakini na wajibu wa wenzetu nao usemwe ili kumpa raha huyo mwanamke aweze kufanya yale yanayotakiwa kufanya. Kabisa kabisa. Huwezi kutarajia mwanamke aamke asubuhi ahangaike, haendi ofisini, huyo ana mshahara wa kila mwezi. Wengi wetu ahangaike, ajue watoto watakula nini, ajue watoto watakwendaje skuli, kinachoumwa ahangaike kukitibu, sijui afanye nini. Baba umetoka asubuhi, natoka mimi, natoka. Haya, unatoka lakini ndio mchele hakuna. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah haingii chunguni. Unarudi jioni, na ukirudi unauliza changu kiko wapi? Unamtegemea mwanamke huyu afanyeje? Kwa hiyo yasemwe misikitini, Mwalimu Harun na Mufti, yasemwe. Manake ukisikiliza hotuba nyingi, angalau mimi nilipokuwa na utulivu hapa Zanzibar, hotuba nyingi wanawake mashetani, wanawake wanafanya hivi, wanawake wanafanya hivi. Lakini kuna mengi hapa ya kusemwa. Watu wanakunywa mapombe ovyo, hawaambiwi. Watu hawatunzi nyumba zao, hawaambiwi. Watu hawatupi raha majumbani tukastarehe, hawaambiwi. Takbir, takbir. Haya ndugu zangu, turudi kwenye mstari. Namalizia sasa.
Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mufti na wahadhiri, namalizia kwa kuwashukuru na kuwapongeza tena Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kuandaa kongamano hili na wale wote waliochangia jambo hili kwa namna moja ama nyingine. Aidha, niwashukuru walimu wetu, wahadhiri wetu kwa nasaha zinazotupa dira kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Na mimi nasema tena, leo sisi tumejipanga vibaya, tumechagua siku, si siku mbaya, siku nzuri, lakini hatukujua jinsi ya kuchagua sisi ofisini kwetu. Tungeipata kama kesho Jumamosi, nadhani wahadhiri wangejimwaga sana, tungepata mengi sana. Tungepata mengi sana. Kwa hiyo niombe ofisi ya Mufti haya mambo yaendelee. Kama mtatupa nafasi nyingine, mje mtupe kwa upana sasa, basi hata mimi niko tayari kuchangia gharama ya hilo kongamano jingine, tuje tuyapate kwa upana zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana wahadhiri wetu kwa nasaha hizo nzuri mlizotupa. Mwisho kabisa, tunaomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie mwaka mwema wa 1446 Hijria, tuongezewe utulivu na amani na turuzukiwe vyenye kheri na baraka tele katika taifa letu. Allahumma amin. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, kabla ya kukaa, tunakuomba hapo hapo ulipo, tunakuomba kwa heshima na taadhima, kabla ya kukaa uweze kufanya matukio yafuatayo. Kwanza tunamwomba Mheshimiwa Waziri akukabidhi zawadi, kisha baadaye wewe tutakuomba ukabidhi hati za shukrani kwa wahusika. Kwa hiyo wale wahusika tunaomba zoezi liendelee. Takbir. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais, ni wakati wa kukabidhi hati za shukrani. Kwa hiyo tutaomba wafuatao, utakapotajwa utakwenda mbele na kukabidhiwa hati ya shukrani. Wafuatao tunaomba wahusika wapeleke mbele hati za shukrani. Asante. Watakaopokea hati za shukrani, wa kwanza ni mwakilishi wa mkurugenzi wa PBZ Bank. Mwakilishi wa mkurugenzi wa PBZ Bank. Takbir. Wa pili mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya mapato Zanzibar na